Habari na karibu sana katika simulizi hii pendwa inayokwenda kwa jina la Hatia. Mwandaaji wa simulizi hii ni Ramadhani Saidi Mtengeleka, unayeweza kumpata kwa nambari za simu 06 85 69 16 90. Na hii ni sehemu ya kwanza. Taharuki ilivamia chumba na kukitawala. Kila mtu alionekana kuchanganyikiwa, ni kama walipigwa na butwaa wasifahamu nini cha kufanya. Chumba kilionekana kuwa kidogo kisichoweza kuwaficha wasipatwe na pigo la aibu iliyokuwa ikiwanyemelea. Ah, leo nimekwisha mimi, alisikika Lisa, mikono ikimpanda kisogoni kwa majuto na kukosa utulivu. Alitamani kulia lakini macho yalimpinga, machozi yaligoma kutoka. Uliniambia mumeo amesafiri kikazi na hawezi kurudi kabisa mpaka utakapotimu mwezi ujao. Kumbe huu ndio ulikuwa mpango wako, si ndio? Wa kuniuza ili niuawe kikafiri. Edo, kijana mwenye umbo la miraba sita, alionekana pia kuishiwa na sera za kujitetea. Hata naye alibaini kuwa siku ile ndiyo ilikuwa ikifunga hesabu katika zile siku 40 zinazomhusu kidokozi kama yeye. Hata alipochungulia nje kupitia dirishani ndio ilizidi kumkata maini. Dirisha la chumba lilitazamana na eneo la maegesho lililopo ndani ya uzio wa jumba la kifahari la Mr. Rogers, mume wa Lisa. Na hata mtu aliyeshuka alikuwa ni Mr. Rogers mwenyewe. Alionekana kuwa na haraka kidogo, mfano wa mtu aliyefuata kitu kilichosahaulika ndani. Wakati Edo akikurupuka kutoka kitandani, Lisa alibaki kutetema kama mtu aliyekanyaga nyaya za transformer. Wote walibaki watupu bado, maana ndio kwanza walitoka kujivinjari penzini kiasi cha dakika kadhaa tu zilizopita. Nguo ziko wapi? Alihoji Edo, swali lililojibiwa na Lisa kwa ishara ya mkono tu, akimaanisha kuwa walisahau kule kule sebuleni. Naam, kumbukizi zilipiga mstari uzembe mkubwa walioweza kuufanya, sawa na mwezi wa ng'ombe anapokamatwa na ngozi. Edo aliishiwa nguvu, hamu ya kutaka kujitetea ikayayuka kama barafu juani. Kitendo cha kumuona Edo kavurugwa nacho kilizidi kufyeka matumaini kiduchu yaliyosalia kichwani mwa Lisa. Alichutama akilia. Sasa alilia kwa kilio cha machozi na kwikwi. Huko sebuleni nako Mr. Rogers aliingia kwa papara kwa kuwa alikuwa yuko nje ya muda, lengo likiwa ni kuwahi chumbani kufuata flash iliyokuwa imehifadhi nyaraka nyeti za ofisi. Lakini mazingira yaliyompokea yalimfanya hata haja yake ya kuwahi kuweza kutoka. Sebule ilionekana kukosa mpangilio uliokuwa bora, ni kama palikuwepo na watu waliokuwa wakipigana. Televisheni iliwaka pasina mtazamaji. Mwisho Mr. Rogers aliona vivazi vilivyotupwa hovyo. Alikagua huku akibaini unyevu katika nguo ya ndani ya kike aliyoifahamu vema kwa harufu na mwonekano kuwa ni ya mkewe Lisa. Moyo ulilipuka, ghadhabu zilifanikiwa kuvunja mlango wa staha. Alizitazama korido. Alitazama korido ile pale ilimuelekeza moja kwa moja chumbani kwao, na akajibembeleza kwa kutembea haraka haraka kwa shari kuifuata. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii pendwa inayokwenda kwa jina la Hatia. Je, ni yapi yatajiri? Basi kwa hayo na mengine mengi tuendelee kurahani katika ukurasa huu pendwa wa simulizi za Lieutenant.